Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Aya, aya. Sasa wale walio na miguu naomba wasimame wenye miguu, na wale wasio na miguu wasimame na vichwa. Yaani kama una miguu simama tu na kichwa, lakini kama uko na miguu simama na miguu, maana unajua kuna siku moja utatamani ukuwe na miguu, utakuwa na miguu. Simama na miguu. Leo nilisema tuna kazi moja, sema amen. Leo tunampeleka shetani mochwari, sema amen. Kwa hiyo mkutano unatembea duniani kote unasikika. Leo nataka nizungumze ujumbe unaosema ondoa hofu, Yesu ni yeye yule. Sema ondoa hofu, Yesu ni yeye yule. Mathayo sura yake ya 11, na nitasoma ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Biblia inasema ikawa Yesu alipokwisha kuagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko akaenda akafundisha na kuhubiri katika miji yao. Na Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, masikini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami. Bwana bariki neno lake. Usiwe na hofu, Yesu ni yeye yule. Sema amen. Nimesoma kitabu cha mtu anaitwa jina lake Mathayo, mtu ambaye anafanya kazi TRA. Huyu alikutana na mwanaume anaitwa Yesu Kristo na akabadilishwa kutoka kufanya kazi ya TRA akafanywa kuwa mhudumu wa Injili, kama nilivyobadilishwa mimi kutoka kwenye ushirikina na kufanywa kuwa mhubiri wa Injili. Kama ulivyobadilishwa wewe uliyekuwa unalala kwenye pombe, leo umekuwa mwanakwaya. Kama ulivyobadilishwa wewe uliyekuwa kahaba, umemaliza wanaume wote kwenye kijiji, lakini Yesu amekubadilisha leo, unasimama unacheza kwaya. Na huyu mtu alikuwa amebadilishwa akawa mhubiri wa Injili. Anaeleza katika sura ya kwanza, anaeleza historia ya kuzaliwa kwa Yesu. Sura ya pili, Yesu anazaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, na ile sura ya tatu ni huduma ya Yohana Mbatizaji na ubatizo wa Yesu Kristo, na ile sura yake ya nne ni Yesu anajaribiwa na shetani kwa muda wa siku 40. Na ndiyo maana walokole tunajaribiwa. Jana nilijaribiwa na shetani, lakini nilimpiga bao. Alizuia vyombo visifanye kazi, lakini injili bado ilipenya, kwa sababu injili haizuiliwi. Injili haizuiliwi. Iwe ni kwa vyombo Yesu anahubiriwa, bila vyombo Yesu anahubiriwa, iwe ni kwa kilio Yesu anahubiriwa, iwe ni usiku Yesu anahubiriwa, iwe ni kwa magonjwa atahubiriwa, iwe ni kwa utajiri atahubiriwa, kwa sababu Yesu ni Bwana. Mtu mmoja aseme amina nisikie. Mlango wa 5, Yesu anaanza huduma yake kwenye ziwa la Genesareti au bahari ya Galilaya. Anawapata wanafunzi wake, lakini anapomaliza hotuba, sura ya 5 mpaka sura ya 9 ni hotuba za Yesu mlimani. Wanatheology wamezigawa zile hotuba 5 katika makundi 7, zile hotuba zake 5, na ile sura ya 10 anawatuma wanafunzi wake 12 wakahubiri. Wakati wamekwenda kuhubiri wamerudi, Yesu akakwenda kwenye kijiji chao. Wakati anaanza kufundisha, wakaja wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, wanakuta Yesu anafundisha, wakakuta Yesu anaponya, wakakuta Yesu anaokoa, wakakuta Yesu anafufua wafu, wakakuta Yesu anahubiri habari njema kwa masikini. Nisikilizeni jioni ya leo, wale wanafunzi wa Yohana wakauliza, wewe ni Yesu yule tumetuma na Yohana tukuulize ya kwamba inawezekana wewe sio Yesu. Yohana amekaa gerezani, ungekuwa Yesu ungekwenda kumsalimia. Wewe ni yule, tumtazamie mwingine. Yesu akawaambia wanafunzi wa Yohana, nendeni mkamweleze Yohana mambo mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa na masikini wanahubiriwa habari njema. Nataka niwatangazie leo Watanzania, ondoa hofu, Yesu ni yeye yule.
Hajashindwa, hajachoka. Yesu ni yeye yule, nguvu zake ni zile zile. Alifanya jana, anafanya leo. Alifanya juzi, anafanya leo. Aliwatakasa wenye ukoma, hata leo bado anatakasa. Aliwafufua kina Lazaro, hata leo anafufua. Piga makofi kwa Yesu nisikie. Sasa kisaikolojia, mimi ni mtu wa psychology. Kisaikolojia kuna hofu 300. Sema hofu 300. Kuna hofu 300 ambazo mwanadamu anaogopa. Nataka niseme hofu kadhaa. Ndani ya hizo hofu 300 kuna hofu ya kwanza inaitwa hofu ya Mungu. Hofu ile ya kumwogopa Mungu. Kila binadamu lazima muogope Mungu. Kila mwenye pumzi lazima muogope Mungu. Lakini kuna hofu ya pili inaitwa hofu ya kifo. Kila binadamu anaogopa kifo, hata kama ni sharupalo anaogopa kifo, hata kama ni tajiri, kifo kinatisha, kila mtu anaogopa. Lakini hofu nyingine inaitwa hofu ya mama mkwe. Yaani hata kama una ndevu mpaka kwenye meno, ukimuona mama mkwe unaanza kunyenyekea. Hofu ya mama mkwe. Hakuna mtu ambaye hana hofu ya mama mkwe. Hata kama ukioa mjukuu wako, yani mtoto wa mwanao, lakini mwanao akija kwa vile ni mkwe, unajikuta unaanza kujikunja. Inaitwa hofu ya mama mkwe. Lakini kuna hofu nyingine inaitwa hofu ya mitihani. Yaani hata kama umepaua nyumba, kama askofu amesema amepaua, lakini ukija mtihani pamoja amepaua, magoti yatagongana tu. Inaitwa hofu ya mitihani. Na kila mwanadamu anaogopa mitihani, kila mwanadamu anatetemeka mitihani. Jana nikaongea na mwanangu wa pili, akaniambia baba, niombee, kesho tunamalizia mitihani. Nikamwambia mwanangu Fei, Bwana asimame na wewe, upasue upate wani. Sikiliza, kila mwanadamu anaogopa mitihani. Hofu nyingine inaitwa hofu ya kuishi na mtu usiyemjua. Ndio maana unaona watu wakioana, hasa zamani, lazima ukonde. Mimi nilipooa tumeenda honeymoon na mke wangu, tulikaa wiki nzima hatuwezi kula pamoja. Yeye akila, mimi najifanya tumbo linauma. Kwa hiyo anakula yeye, mimi najificha. Na nikiona keshaenda ndani, na mimi ndo naenda kula. Yaani kila mtu anamwogopa mwenzake. Ingawa mavijana ya leo hayana hiyo hofu. Mavijana ya leo yameshakatuliwa. Unayakuta bado machumba yanalishana. Pepo mchafu wewe. Sisi wenzako tulikuwa tunaogopa. Tumetoka kwenye harusi tunaenda honeymoon na mke wangu. Mke wangu akanigusa, nikamwambia wewe pepo, kwa nini unanigusa mtumishi wa Bwana? Oh, akaniambia hapana, mimi sio dada yako, ni mke wako. Nikamwambia wewe utaleta balaa, unataka uniangushe dhambini wewe, mimi ni mtumishi wa Bwana. Yaani ile hofu, wakati wa kula unadonyoa kitonge, una hofu ni zile matonge makubwa. Mwanamke akasema da, mwanaume huyu anakata matonge kama kenge. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na hofu, anakula kipolepole. Nisikilizeni. Lakini kuna hofu nyingine inaitwa hofu ya usiku. Hakuna mwanadamu asiyeogopa usiku. Kila mtu usiku anaogopa. Hiyo ni hofu ya usiku. Nisikilizeni. Kuna hofu nyingine inaitwa hofu ya ugenini. Hofu ya ugenini. Mwingine akienda ugenini hata kujisaidia hajisaidii. Yaani koki zinaziba, hazifunguki koki. Zinaogopa koki maana ni ugenini. Hello? Inaitwa hofu ya ugenini. Koki zimeziba. Wiki wiki mtu yupo, koki zimeziba. Inaitwa hofu ya ugenini. Na kila mtu anazo hizo hofu. Hata kama uwe umesoma, uwe mwanasaikolojia kiasi gani, uwe na pesa kiasi gani, nakwambia ukifika ugenini, hofu ya usiku lazima itakupata. Hofu ya ugenini itakupata. Lakini kuna hofu nyingine inaitwa hofu ya giza, hofu ya msitu usiofahamu. Wamama wana ujasiri kuingia kwenye misitu wanayofahamu, lakini msitu usiofahamu una hofu. Hata kuingiza mguu unaogopa.
Hata kufanya nini unaogopa. Inaitwa hofu ya msitu usiofahamu. Hizo ni hofu ziko 300. Sina nafasi leo, sijasimama kuchambua hofu, nimesimama tu nikwambie, ondoa hofu. Yesu ni yeye yule, Yesu ni yeye yule, Yesu ni yeye yule. Leo kuna Watanzania, wacha niwaambie jioni ya leo, watu wengi wanakufa hawafi kwa sababu ya wachawi. Watu wengi wanakufa hawafi kwa ajili ya magonjwa, wanakufa kwa sababu ya hofu, kwa sababu hofu ni mlango wa shetani, hofu ni mlango wa mauti. Ndiyo maana mwenye hofu hajakamilika bado, kwa sababu mwenye pendo huitupa nje hofu. Mwaka fulani katembea kijijini kwetu, shemeji yangu aliyekuwa shehe wa wilaya akaniwekea sumu kwenye soda, akaweka soda akasema tukunywe, lakini wakati watu wanakunywa soda, nikamwambia leo sinywi soda. Tulipotoka baadaye, kijana mmoja akaniambia, anko, wewe una Mungu, wewe ungekuwa ufilie mbali. Nikamwambia ninaye Yesu aliye hai, sina mashaka na huyo Yesu, sina hofu na Yesu. Wapendwa, piga makofi kwake nisikie. Wakati naenda Kigoma, mzee mmoja wa Kia akaniambia, Kigoma kuna wachawi, kwa hiyo uwe makini. Nikamwambia wachawi ni viroboto, wachawi ni nyenyele, wachawi ni kunguni, wala sitabadilika. Na hata nawatangazia hapa, wachawi ni viroboto, wachawi ni nyenyele, wachawi ni kunguni, wachawi ni chawa tu. Yuko mfalme Yesu aliye hai, yuko Yesu aliye hai, yuko mwanaume wa wanaume, yule aliyeshinda mauti, yule ambaye walimuua wakamuweka kaburini, wakaweka jiwe mlangoni, lakini siku ya tatu akatoka. Yesu yu hai, akatoka yu hai, akatoka yu hai. Na kwa jina lake tunainua bendera juu, na kwa jina lake tunakanyaga mapepo, na kwa jina lake tunaangusha ngome, na kwa jina lake tunapiga wachawi, na kwa jina lake korona inasarenda kwa jina lake. Haleluya! Nimesikia hapa mnaogopa sana wachawi. Nimewasikia mnaogopa wachawi. Unakuta mtu yuko kanisani kwa Mkristo anaogopa wachawi. Sio Mkristo. Mkristo hafi kwa uchawi. Nisikilize, kanisani kwangu nimewambia, ukirogwa na mchawi umekufa, siziki maiti yako.